Mtazamaji na msikilizaji wa J&R Mtita TV, wacha nikupitishe kidogo katika kurasa Instagram, na hapa tunacheki katika akaunti ya Instagram ya mchezaji Simon Msuva ambaye hivi karibuni amekuwa na shida kubwa na iliyokuwa klabu yake Wydad Casablanca ya nchini Morocco wakidaiana fedha. Na hapa katika ukurasa wake Instagram ameposti na kuandika maneno kadhaa ambayo yanasomeka kama hivi. Wacha nikusomee. Anasema, naomba nichukue fursa hii kusema asante. Nilipata matatizo na klabu yangu ya hapo awali, yani maana yake Wydad Casablanca. Nilirudi nyumbani kupumzika huku nikiwa nasubiri hatima yangu juu ya matatizo ambayo yaliweza kutokea baina yangu na uongozi wa timu. Kesi yangu ilikuwa na changamoto kubwa sana, na kwa kuwa nguvu za Mwenyezi Mungu nilipata nafasi ya kushirikiana na baadhi ya kampani ambazo ziliweza kuchukua haki ya kumiliki kesi yangu na kuifuatilia mpaka kufikia hatua ya mwisho. Nawashukuru pia Watanzania wote ambao walikuwa pamoja na mimi kwenye kipindi chote kigumu ambacho nilikuwa napita. Namshukuru mama yangu, baba yangu kwa maneno mazuri yaliyoweza kunitia nguvu kila niamkapo, bila kusahau familia yangu yote kwa ujumla, marafiki na watu wote waliokuwa wakiniombea mafanikio juu ya matatizo yangu. Mashabiki wangu nawaahidi kuwa nitakuwa nanyi mpaka hatua ya mwisho. Nitawapa furaha na kuonyesha uwezo wangu bora kama hapo awali. Nawapenda na nipo tayari kuanza mapambano upya kwenye changamoto mpya. Asante TFF, asante sana Cambiaso Sports wa Tanzania pia asante, bila ya kuwasahau waandishi wa habari kuwa pamoja nami katika nyakati zote, La Vida Kampani na hivyo kadhalika. Hiyo ni posti ya mchezaji Simon Msuva ambaye utakumbuka wamekuwa na mgogoro kidogo na klabu yake Wydad Casablanca nchini Morocco, pale ambapo Simon Msuva alipoamua kuishtaki klabu hii katika shirikisho la mpira wa miguu FIFA duniani FIFA, na maamuzi yakatolewa katika shirikisho hilo la FIFA kuwa basi aweze kulipwa stake zake zote, na anasubiria kupata mkwanja mrefu takriban bilioni 1.6. Kama ataweza kulipwa pesa hizo, basi itakuwa pesa nyingi sana kwa mchezaji Simon Msuva. Jina langu David Felician, endelea kutucheki hapa kila siku kwa ajili ya kupata habari zote za kimichezo.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.